Church of Jesus Maai Mahiu. Nataka tuingie katika kipindi cha kuombea the chronic diseases. Chronic diseases kama magonjwa ya sukari, magonjwa ya saratani, high blood pressure na magonjwa yale mengine sugu, ya kwamba tumeona ya kwamba imeangamiza watu wengi, hata premature death imeletwa na hizi chronic diseases. Kwa hivyo tunataka tusome kitabu cha Exodus chapter 23 verse 25. Inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu miba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuingie katika maombi haya ili tuweze kuomba kwa ajili ya magonjwa ambayo imekumba watu wetu. Hata saa hizi ninapoongea kuna mtu wako mahali pale, labda damu imepanda, labda sukari imeshuka au imepanda na imekataa kuanguka. Kwa hivyo hata unaanza kutetemeka, macho haioni vizuri. Tunaona ya kwamba mambo kama saratani vile imeua watu wengi, watoto wengine wanazaliwa na saratani, ya kwamba tunaona wakifa wakiwa wachanga, premature death, kwa sababu inaletwa na hii chronic disease ambazo zinaandamana na hata tuseme vile maandiko yamesema kwamba mkinisikia na mnitumikie vizuri, ya kwamba mtakula chakula na chakula ambacho kimebarikiwa na hata maji ambayo imebarikiwa. Kuna airborne diseases ambazo zinaletwa na hata katika maji ambayo unakunywa, na kuna magonjwa inaletwa na chakula ambacho unakikula. Kwa hivyo ile chakula unakula ni kizuri, lakini upande ule mwingine kinaleta madhara katika mwili wako kulingana na zile mambo vile tunaendelea kuwa vile vile, kwa sababu zile chakula zile tunakula zimetengenezwa na spices na mambo chemicals whatever, si kama zile zama zile. Kwa hivyo tunaona kwamba machipuko ya magonjwa ambayo ni hatari na kuangamiza jamii zetu inaletwa kwa sababu ya yale chakula tunakula na ambazo zimeharibiwa na hata wale ambao wanakuza zile chakula. Kwa hivyo huu ndio wakati kusimama ya kwamba kama tutasikia Mungu na kulitii neno lake, tunaamini ya kwamba atatuondoshea haya magonjwa na hatutakufa mapema. Tunatakiwa kuwa na mtu akiwa na miaka 100 amejionea mpaka amechoka, anasema nitakufa lini, ako na miaka 90 forever. Lakini tunaona watu wakifa na miaka 12, 15, Gen Z, wale wanaitwa millennial, wetu wanaitwa X na Boomer. Tunaona ya kwamba adhari Boomer kwa sababu miaka iko mbele, lakini Gen Z na millennial na hata X wa kwamba hiyo ni miaka kidogo. Kwa hivyo tunakuja katika hii ground ya kwamba it's a legal ground and we are here, we are going to decree and declare war against every kind of diseases, chronic diseases that have been affecting our family, has even disabled our community in Maai Mahiu. We are coming against them, and this is spiritual, and this is a spiritual battle. Hii ni maroho na inasikia inatupwa na shetani. Kwa hivyo Maai Mahiu tunasimama wale vijana wetu ambao wengine labda wamekuja nyuma, kujeni hapa mbele, waendeshaji wa pikipiki mkaribieni hapa, na ni vizuri kusikia vile wachungaji wanasema, because ya kwamba tumetumwa ili tuwaombee na nyinyi mtaishi na mtaishi miaka mingi katika jina la Yesu. Yale ambayo mnaonywa na wachungaji ya kwamba siku ya leo muachane nayo. Hizo zote mali mmeambiwa mnabeba za wenyewe, hiyo ndio inafanya mumalizike kabisa, sababu mliiba kitu cha wenyewe na kimetolewa dhabihu na mtu fulani na amelilia Mwenyezi Mungu, na wewe umebeba hiyo kitu na unaenda kuuza na upekea bibi yako na unafanya kwamba unafanya biashara hiyo kitu hautaenda mbali, itakuua na imalize wale wengine. Kwa hivyo jihadhari sana watu wa Maai Mahiu, watu wa pikipiki. Ngoja niseme,
Ya kama uko hapo wewe ni wa pikipiki huko nyuma, tafadhali kujeni hapa mbele wote.
ukaribie. Ngoja niseme. Mimi ni mkaji wa Maai Mahiu, mimi ni mchungaji. Yale ambayo nimeona usiku na mchana ni mambo mengi, lakini nataka kuambia kwamba tafadhali watu wa pikipiki, maroli ikianguka huko kwa mlima, wacha kwenda kuchukua vitu vya wenyewe, wacha kubeba unga ya wenyewe, wacha kubeba sukari ya wenyewe, wacha kubeba simiti ya wenyewe na mabati ya wenyewe. Tafadhali watu wa pikipiki, kwa sababu ninyi ndio kuwa wa kwanza kufika mahali pale. Hii itawamaliza, hammalizi na kitu kingine. Hiyo wizi.
Imeombewa, imetolewa ibada kafara, itakuangusha na itakumalizika, itakumaliza. Ukiona jambo hilo, enda saidia wale ambao wamefinywa, lakini si kuchukua mali yao. Itakusaidia na nakwambia utaishi miaka mingi. Usipofanya hivyo hakuna mali itaenda. Kwa hivyo tunataka kusimama wakati kwa imani ya kwamba Mungu atende makubwa na ajabu. Ujiombee chakula ambacho utakula kitakusaidia, hakitakuangamiza. Maji ambayo utakunywa ya kwamba haitakuangamiza, kwa sababu wewe umebarikiwa. Mji wetu hatutaona tasa, tutaona ya kwamba watu wakitoa mimba, ya kwamba wakati premature, ya kwamba ile mimba premature inatoka, ya kwamba tunaona ya kwamba inaharibu population yetu. Tunasema ya kwamba wamama watabeba mimba na itatoka, itakaa mpaka miezi 9 na mtoto atazaliwa, ya kwamba hakutakuwa na utasa katika mji huu, hakutakuwa na ufukara katika mji huu, hakuna maroho itatufuata katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunataka kuingia katika maombi, na ni vizuri ujiombee, ni vizuri usingoje nikuombee, lakini kwa dakika chache alafu nifunge katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Cha kutumaini sina la damu yake Yesu, oh, sina wema wa kutosha, oh, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tuingie katika maombi. Chronic diseases, magonjwa ya sukari kama unayo, omba katika jina la Yesu Kristo. Tunafukuza ya maroho kuanzia sasa, magonjwa hayo sugu katika jina la Yesu Kristo. Baba, we love you, we exalt you, we say thank you. Because of this opportunity you have given us, O Lord. We don't take for granted in this ground, O God. As we pray because of the chronic diseases, like diabetes, and even high blood pressure that have been oppressed our people and our family, and our relatives, and our community. In my fire, we come against these powers of darkness. We humble before you, God, as we confess our sin before you, Lord. Have mercy on us, O God Almighty, bariki Mungu. Tunapokula chakula chetu, tunapokunywa maji yetu, kaibariki Mungu, tukapate tupiganie na Mungu. Magonjwa inaletwa na chakula na inaletwa na maji, tuko mbali kuonewa katika jina la Yesu. We give you praise and give you honor and adoration in the name of Jesus Christ, O Lord. Asante Mungu sababu natenda. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliabudu jina lako, twasema ni asante. Umetupa nafasi njema siku ya leo tunapotamatisha mwezi wa 9 tukiwa katika Mungu Baba mahali hapa. Wewe unatujua hisia zetu, unajua mawazo yetu, kila mmoja ako mahali hapa. Kuna mtu siku ya leo na ako hapa analia kwa sababu ya uchungu wa mwili. Mwingine ameugua saratani nako katikati mwetu, mwingine ako na magonjwa ya sukari, mwingine ako na hypertension, mwingine hata haoni vizuri kwa sababu Mungu Baba kumekuwa na msukumo wa damu ndani yake. Oh Mungu Jehova, mwingine amesukumwa na utasa, mwingine amesukumwa na magonjwa ambayo hata ni sugu katika maisha yetu. Baba, kuanzia sasa ninatangaza kama mtumishi wako na kama nabii nikiwa mahali hapa ya kwamba magonjwa hayo yote tunakuja kuishurutisha ni kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, ya kwamba akachapwa mijeledi 39 ili tupate uponyaji. Na kwa sababu ya msamaha wa dhambi ninaombea huyu mzee ako mahali hapa ako na shida ya mwili akapata kupona. Kijana huyu ako na shida ya mwili, huyu mtoto ako mahali hapa ako na shida ya mwili, na achilia uponyaji in the mighty name of Jesus Christ, oh Lord, ya kwamba magonjwa mengine inawafuata kama laana ya kijamii na vunja kila maagano katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza watu wako kufunguliwa. Mungu, wataendeshaji wetu hapa wa pikipiki, vijana wetu tunawalinda.
Kutokana na magonjwa hayo yote ya arthritis, kwa sababu ya kuenenda hata usiku kwa sababu ya baridi wamevuta. Any kind of diseases like arthritis, we come against in the name of Jesus Christ. Wale wamekamatwa hata Mungu Jehova magoti yao hawezi hata kuenenda vizuri, wengine wameanza kuvimba mili yao kwa sababu ya arthritis. Ninatangazia arthritis kuanzia sasa na ikaondoka na ikahama kwa huyu mzee, kwa huyu mwendeshaji wa pikipiki katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wa uponyaji katika jina la Yesu. Utasa wote tuna ulaani katika jina la Yesu. Huyo ambaye amekuwa tasa aanze kufunguka mimba yake na apate kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza ya kwamba Mungu Maai Mahiu, ya kwamba kutaonekana mahali pazuri na pa baraka katika jina la Yesu Kristo. Na kila aina ya madhabahu katika mji wa Maai Mahiu inajaribu kufanya kazi kwa watu wako, ninakuja kinyume katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ambayo imeinuliwa mji wa Maai Mahiu miaka mingi, madhabahu ya milimani na madhabahu ya milima, madhabahu ya mapangoni katika maeneo Maai Mahiu, madhabahu ya tambarare katika maeneo ya Maai Mahiu, madhabahu ya kando kando ya mito katika mji wa Maai Mahiu, madhabahu ya chini ya miti mibichi, ninakuja kuiharibu, ninakuja kuiteketeza, ninaing'atusha yote, nateketeza na panda madhabahu ya Bwana maeneo ya Maai Mahiu Lord, katika jina la Yesu. Hizi mamlaka na uwezo na mamlaka yote ambayo umetupatia, tunasambaratisha nguvu zote za shetani. Tunatangaza uponyaji katika mji wetu na watu wamepona na tumebarikiwa katika jina safi la Yesu Kristo. Tunaomba na atakuamini. Kila mmoja na aseme amen. May God bless you. Thank you, thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Nipungie mkono kama unaniona. Na hinya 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 munene thakame ine ya Yesu Kristo. Hinya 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 munene thakame ya Yesu. Gũtoria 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 munene thakame ya Yesu Kristo. Mwathani aheo goci. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Peter wa Mwera wa Kĩaria, ndungataga na kanitha wa Life Changing Worship Center gũkũ Maai Mahiu na kũndũ kũngĩ ta Thĩka. Hamwe na ũguo nĩngwenda tũingĩre ihoya-inĩ rĩa security na tũgũthoma rĩandĩko rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Thaburi 122 verse 6, na akĩhota ngĩthome mĩraini ĩrĩ kana ĩtatũ. Niĩ ndĩ mũnogu mũno nĩ ũndũ wa gũcaya, ũtukũ wothe njihũgagia ũrĩrĩ wakwa na kĩrĩro, ona gũconjoria gĩtĩ gĩakwa na maithori. Maitho makwa matirona wega nĩ ũndũ wa ihoru, nĩ marora nĩ ũndũ wa thũ ciakwa. Njehererai inyuĩ arĩa othe mwĩkaga ũũru, nĩgũkorwo Jehova nĩaiguĩte kĩrĩro gĩakwa. Jehova nĩaiguĩte ngĩmũthaitha anjiguĩre tha. Jehova nĩetĩkĩrĩte ihoya rĩakwa. Mwathani arogocwo. Ndikwenda gũtarĩria, no nĩngwenda ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩraga ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga hitho-inĩ magĩtunyana anake aitũ, Nĩ tondũ wa gũkorwo itũũra ritũ nĩ rĩthũkire. Arokumio Mwathani. Kana gũkũ takuo bangi ĩrakĩnyuo, ona andũ matiraigua thoni makĩhĩtũkana na ithuĩ makĩnyua kĩ, na arĩa angĩ rĩ no kũnyua maranyua kĩ. Rĩu tũrenda twarahũre roho wa security ya gũkũ gwitũ. Rĩu ĩndiru na andũ arĩa marutaga wĩra ũcio magĩthũkia ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtikuga ameni? Rĩu tũrenda kũnikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ itũũra ritũ nĩ twarĩtunyana, mũtigũkua, ciana citũ itikũgũrũka, itikũnyarirwo nĩ tondũ wa andũ metongie. Arokumio Mwathani, arokumio Jesu. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ mũthenya nĩ wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Jehova Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, we kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu, Ngai witũ, nĩ tũrĩ mbere yaku ithuĩ ndungata ciaku. Tũtiũkĩte tondũ nĩ gũkagwo, tũkĩte tondũ itũũra nĩ rĩkinyĩte mbu. Ngai witũ, nĩ tũrĩ andũ arĩa tũhetwo nĩwe nĩgetha matũrangĩre na matũrĩithie. Nawe Ngai witũ, tondũ wĩ matu-inĩ, nĩ wonaga maũndũ marĩa mothe mathiaga gũkũ thĩ kwaraga riũa. Ngai witũ, nĩ twakũhoya, nĩ twakũrĩrĩra nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ twakũrĩrĩra nĩ tondũ wa mĩhaka itũ. Ngai witũ, mĩhaka ĩrĩa ĩingagĩrĩra waganu, kumagia ũmũthĩ twanyitana moko na twatonyania ngoro citũ, nĩ twahinga mĩhaka ĩyo ĩrehaga ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩria gũthini na gathigathini, irathĩro na ithũĩro, nĩ tũĩ ciothe nĩ ciaku Ngai, na ithuĩ twarũgama mwanya-inĩ ũyũ tondũ ũraugire andũ arĩa othe Ngai witũ makenyihia makũhoe, nĩ ũkaigua wĩ matu-inĩ, nĩ ũkahonia bũrũri, no marekere mehia. Honia mĩhaka itũ Jehova, honia itũũra ritũ Jehova, tũhonerie ciana ici Jehova. Mwana wa kahĩĩ no gũthira arathira Jehova, tũririkane, tũririkane Imanueli, tũririkane mwana wa kairĩtu nĩ gũthira arathira, tũririkane Mwathani. Nĩ tũraconjoria marĩrĩ maitũ, twarora ciana tũkona nĩ gũthira irathira, nĩ tũragũkaĩra Ngai witũ. Ngai witũ, twakũhoya nĩ tondũ wa athuri a nyũmba 10. Ngai witũ, tũmekĩre ruo ũmũthĩ, manjie kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũma kũrĩ tonya kũrĩ assistant chief waitũ, Ngai witũ, marute wĩra ũrĩa ũmahete na mĩhaka ĩrĩa ũmaigĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtũma kũrĩ ACC witũ, Ngai gĩa hamwe nake, rĩu marute wĩra ũrĩa ũgũgũkenia na ũgũgũtĩithia. Twagũtũma kũrĩ maabitha aitũ a borithi, Ngai witũ, twagũthaitha ũmagitĩre na makĩria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũmekĩre ruo rwa itũũra ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kumagia ũmũthĩ Ngai witũ, nĩ twarega gũcaya rĩngĩ, nĩ twarega gũcaya, nĩ twarega gũcaya. Mahe wĩra ũcio mahete na ũmarute na ũigĩrĩrĩki rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twamathĩrĩria ruo rwa ciana citũ, twamathĩrĩria ruo rũrĩa tũraigua ngoro-inĩ, nĩgetha moke marũgame nama Ngai witũ mĩhaka-inĩ yothe kũrĩa bangi yũkagĩra, maige maitho nĩgetha mamĩnyite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũkumia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ tũramenya ti tũhũ mĩaka itũ nĩ warangĩra. Tũtigwĩtaga tũhũ Ngai witũ, twĩtĩte tũhũ, watwĩta na gĩtũmi. Ũmũthĩ na ithuĩ nĩ twakũhoya gĩtũhingĩrie na twetĩkia nĩ wahingia. Tweneana guoko-inĩ gwaku nĩ kũmenya nĩ waigua, nakuo kũhingia nĩ wahingia. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen.
Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩrio rĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra
Tukaweza kusimama tunapotamatisha maombi yetu ya siku ya leo. Tunatoka kuomba ni kwa sababu ya madawa ya kulevya. Tunataka kusimama jioni ya leo na tutangaze ya kwamba vijana wetu hawataangamizwa na madawa ya kulevya katika jina la Yesu Kristo. Ninatamani kila mmoja wetu tukafungue vinywa vyetu tukanene na Mungu wetu jioni ya leo. Neno la Bwana linasema ya kwamba kwa yeye asikiaye maombi kila binadamu atakimbia kwake. Tuko hapa jioni ya leo tunamwendea Baba wetu wa mbinguni, tunatangaza katika jina la Yesu, vijana wetu, watoto wetu hawataangamizwa na madawa ya kulevya. Tunatangaza jioni ya leo ya kwamba watoto wetu ndoto zao hazitazimwa na madawa ya kulevya katika jina la Yesu Kristo. Ninatamani kusikia watu wakiomba jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tutangaze ya kwamba watoto wetu hatima zao hazitakatizwa na madawa ya kulevya katika jina la Yesu Kristo. Let us call upon the name of the Lord. Kama kuna mtu anayeomba, kuna Mungu anayesikia. Acha tukaliitie jina la Baba wetu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. My God and my Father, we honor your holy name this evening because of whom you are. Wewe ni Baba wetu, wewe ni Mungu wetu, unatawala katika anga, unatawala katika dunia, unatawala katikati ya maji mengi. Wewe peke yake, wewe ndiye Jehova. Baba, tunasimama mbele zako na Hosea 9:14. Baba wetu Hosea akakuuliza utawafanya nini? Akasema ya kwamba maadui wake Jehova Mungu utawapatia miba itakayotoka. Tunatangaza jioni ya leo katika mwezi wa Maaimahiu, kila miba yeyote ambayo imechukuliwa kinyume na makusudi ya Jehova juu ya watoto wetu, tunatangaza ya kwamba ni lazima itaangamia katika jina la Yesu Kristo. Let us declare today ya kwamba watoto wetu ndoto zao hazitazimika kwa sababu ya madawa ya kulevya. Maroho yeyote yanayokinyume kinyume na makusudi ya Jehova juu ya watoto wetu, let us declare today in the mighty name of the Lord atĩ tũrenda gũdeclare hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na yothe ĩkuĩte kĩhutate na wendi wa Ngai igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ, ĩkamaikĩrĩria roho wa kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia. Unatangaza jioni ya leo ya kwamba Baba wetu wa mbingu hatakubali chochote ambacho kinainuka kinyume na wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasimama mbele zako jioni ya leo. Baba wetu wa mbinguni, ni wewe uliyewaumba watoto wetu, uliwapeana katika dunia hii wakiwa baraka na wakiwa zawadi, na tunasimama mbele zako jioni ya leo. Baba wetu wa mbinguni, tunakuomba chochote ambacho kinainuka kinyume na wao, ewe Baba wa mbingu, tunaomba Zaburi 35 ĩrĩa gĩothe kĩrang'ethanĩra anake aitũ, Jehova Ngai wa matu-inĩ, twakuhoya ũrong'ethanĩra nakĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩrĩa gĩothe kĩrarũa nakĩo, Jehova, wahoya Ngai wakwa ũrorũa nakĩo katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako jioni ya leo, ĩra Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩaiguaga ĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩrũa na anake aitũ, Ngai wa matu-inĩ arorũa nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Chochote ambacho kinapingana na wao, chochote ambacho kinawainukia, let us declare today ya kwamba Jehova Mungu wa mbinguni atainuka kinyume nacho katika jina la Yesu. We declare today ya kwamba destiny zao hazitazimwa na yeyote katika jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit,
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaliinua jina lako jioni ya leo. Baba, ni asante ni kwa sababu hakuna nguvu zinazopita nguvu zako. Baba, ni asante ni kwa sababu hakuna mtu awaye yote, hakuna pepo, hakuna nguvu zozote za giza ambazo Jehova zaweza pingana na wewe. Baba, tunainua watoto wetu katika mji wa Maaimahiu, tunainua vijana wetu Jehova katika mji wa Maaimahiu, tunainua wazee kwa wamama katika mji wetu wa Maaimahiu. Jehova Mungu, tunatangaza jioni ya leo ya kwamba wewe ndiye Mungu unayetawala, ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyewaumba. Baba, tunatangaza jioni ya leo ya kwamba Baba wetu wa mbingu hawataangamizwa, hakuna chochote kitakacho Maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mapepo ambayo utawala katika mji wa Maaimahiu inakatisha maisha ya watu wako Baba, tunatangaza jioni ya leo, hayana mamlaka, hayana uwezo katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aweza kupigana vita na wewe Baba? Tunakuomba jioni ya leo, pigana vita za vijana wetu, pigana vita za watu wa Maaimahiu. Jina lako Jehova likainuliwe, jina lako Bwana likatukuzwe katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Baba? Baba, twatangaza jioni ya leo that you control the universe. Na Baba wetu mbingu, tunajua ya kwamba chochote tunachokiona na chochote kilicho katika dunia hii, Baba wetu wewe watawala. Baba, tunakuinua na tunakuabudu. Unajua Jehova umetusikia, na Baba wetu tunajua umetenda katika jina la Yesu. Baba, we declare today, we declare the new beginning in our lives, oh God. Tunatangaza mwanzo mpya katika maisha ya watu wetu wa Motorbike, na Baba wetu wa mbingu tunatangaza wataishi miaka yao yote, maisha yao hayatakatizwa. Jehova utawashika kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza Baba, tunasema ni asante Baba, tunasema ni asante, asante kwa sababu umetusikia katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Mungu amesikia maombi yetu. Tunataka tusifu kwa wimbo moja ili nufungue hao watu. Tunataka tupe kigoco kimwe tugoce Ngai uria uturaga muoyo, Ngai uria tuhoyaga itura riri. Tumsifu Bwana kwa wimbo moja, na baada ya hiyo tubakishe mambo mengine matatu, alafu tumalizie katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuingishe katika sifa moja, alafu tuendelee katika jina. Tusimame kwa miguu yetu, tusifu Bwana. Amen.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi. Makofi kwa Yesu na shangwe na vigelegele. Haleluya, tumwambie Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana.
Ũcio ũngĩ nĩtũkũgo tũngĩgoca mũno mũkũinũka, tukũgoca, tutasifu baadaye. Nataka sasa kuruhusu hawa wakae chini, nisaidie tu tuwapigie makofi mazuri wapendwa hawa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu sasa kwa heshima kubwa nialike wachungaji wote ambao wamekubali kuja kwa maombi haya waje tu hapa niwatambulishe, maana ninashukuru kwa sababu ya kila mchungaji amekuja mahali hapa. Ninaomba tu wachungaji wakuje hapa kwa hii jukwaa, wakuje tu wale wote wamekuja waonekane hapa. Kama wewe ni mchungaji, wewe ni reverend, wewe ni bishop, wewe ni mchungaji wa mji wa Maaimahiu, karibu tu hapa, karibu tu hapa katika jina la Yesu. Wewe ni mchungaji wa mji wa Maaimahiu, karibu tu hapa katika jina la Yesu. Na wote ninawajua, tuwaone tu hapa hivi na Bwana atatubariki. Karibuni sana, tuwapigie makofi watumishi wa Mungu, tuwapigie makofi watumishi wa Mungu. Hey, yes, hey, yes, hey, yes. Hey, yes. Kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu. Hey, yes, yes, yes. Yes. Ai, nyinyi hamjapiga makofi. Tupigie watumishi wa Mungu makofi. Tumeambiwa ya kwamba ukinunua kibikibi, ni kibikibi ama ni pikipiki, unapeleka inatenganishwa na miungu ya Wachina, inakuwa ya Mungu ambaye tunamwabudu hapa. Utapelekea wachungaji hawa ili waweze kuidedicate. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tutakubaliana vile tutafanya. Karibuni sana, lakini nataka tuwe kwa jukwaa zote, tuwe juu ya jukwaa zote. Asanteni sana, asanteni sana watumishi wa Mungu. Amen, amen. Ni nani hamjui hapa? Ni nani hamjui hapa? Hey, yes, sisi ni wengi, sisi ni wengi, sisi ni wengi, sisi ni wengi, sisi ni wengi chairman. Hatuwezi kuongea sisi zote, lakini zote kuna mtu hamjui hapa? Yes. Acha niwatambulishe tafadhali. Ama wacha nialike chairman Kareithi awatambulishe hawa watu. Yeye anawajua wote na majina. Acha watambulishe kwa sababu watatambulisha haraka ili itakuwa mzuri. Nafikiri itakuwa mzuri. Na mlikubalia tu hivyo, itakuwa mzuri. Leo utaanza kuwatambulisha sababu nawajua wote hao. Amen.
Niinulie mkono wako kwa upendo mwingi katika jina takatifu la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Maaimahiu, Jehova atukuzwe. Sifa zote kwake Jehova. Langu ni fupi. Majina yangu ni Mchungaji Kasisi na mji huu na kanisa la Sisi Christian Church. Nimepewa tu wajibu wa kuwatambulisha wapendwa, na hivyo ndivyo nitafanya upesi sana. Alisema ni mzuri kumta, na hii inakatakata. Bwana asifiwe sana. Aliye nipasha kipaza sauti yeye ni Kasisi Nyauma na anahudumu na kanisa la St. Paul's. Si ushangilie Bwana kwa ajili ya kuwa na mchungaji mjini. Nianze hapa, ninaona kuna kofia nyekundu. Huyu ni askofu na ameomba Kiarie arogocwo Ngai. Tuna Askofu Njoroge na jina la Bwana libarikiwe. Tuna Askofu John Kubai, siupigie Bwana makofi kwa wema na wake. Nina Kasisi Susan na yeye ni wa Calvary, Jehova ainuliwe sana. Nina mchungaji Ben ainuliwe Yesu. Bwana akubariki sana. Unajua ladies first na mambo inakuwa mazuri, tunapata kubarikiwa. Tuna mchungaji Elizabeth, si Bwana ainuliwe sana. Tuna mchungaji Ruth, Bwana Yesu ainuliwe sana. Tuna mzee wa mji, Bwana Yesu asifiwe. Nimwitaga Warabu Kaiarogocwo wĩ mũrathime.
Twina mũtungatĩri Mbatia, Ngai arogocwo wa elimu. Haleluya. Huyu amemalizia kuomba. Huyu ni kasisi wa hapa juu, mtumishi wa Bwana wa Mai. Tuna mchungaji Samueli wa Deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karanja ako hapa, mchungaji Karanja, ainuliwe Yesu, ubarikiwe. Karanja amemfuata mwingine. Kwa neema na uzuri wa Bwana ubarikiwe. Tuna mchungaji Francis, yeye ni hata hapa tu karibu. Oh. Moshogo wa SCNS, si Bwana inuliwe sana, na huyo ni kansora. Nimekuacha sana jina. Huyu ni Bishop Samande, karibu mjini kwa uwezo wa Bwana. Huyu ni Zakaria. Oh, hiyo inatatisha mambo. Ni Zakaria by faith huyo, si apewe makofi. Huyu ni Alfred, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Douglas, na ukitaka na uambie wakukute pale. Tunashoma shoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni sekretari wangu abarikiwe, anaitwa Steve. Jehova asifiwe sana. Tuna mchungaji weretari ni kumuno hari marisho mothe. Oh, endaga James. Ithuĩ tũmwĩtaga Gĩcũrũ. Ngai arogocwo.
Namaliza. Acha imalizie hapo sasa.
All right.
Asante, ubarikiwe.
Simon. Huyu ni amazing. Na yeye ni Simon. Bwana Yesu asifiwe sana.